Ambapo tumefika hapa kwenye kituo cha Chanua Mtoto Center kilicho hapa Mto wa Mbu. Tumeweza kukabidhi mradi huu wa duka ikawe kama kipato cha kuwasaidia.
Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripota ni mimi Bella John. Shirika la The Great African Foundation linaloongozwa na mwanzilishi wake Bwana Derrick Joseph Ambrose limetembelea katika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum, yaani walemavu. Kituo hicho kinajulikana kama Chanua Mtoto Center kilichopo wilaya ya Monduli mkoani Arusha na kukabidhi mahitaji muhimu ya watoto hao kama vile sabuni, madaftari pamoja na nguo za kujistiri. Pamoja na hayo, shirika hilo limekabidhisha bidhaa kwa ajili ya duka ambalo limewekwa kama mradi wa kituo hicho, huku lengo ni kujikwamua kwenye ulipaji wa kodi katika eneo la kituo hicho. Akizungumza na Arusha TV, Bwana Derrick Joseph Ambrose hapa anazungumzia lengo la kutoa mradi huo.
Jina naitwa Derrick Joseph Ambrose, ni mkurugenzi mtendaji wa The Great African Foundation. Siku ya leo tukio hili la kukabidhi duka hili ni ikiwa ni njia moja hapo ya kusherehekea miaka 5 ya The Great African Foundation, ila pia kutimiza mradi wetu ambao tuko nao mwaka huu wa kusaidia watoto wenye usonji, ambapo tumefika hapa kwenye kituo cha Chanua Mtoto Center kilicho hapa Mto wa Mbu. Tumeweza kukabidhi mradi huu wa duka ikawe kama kipato cha kuwasaidia kituo hiki katika kupata mahitaji ya kodi, kwa sababu walituomba tuwajengee kituo. Tukaona kwa muda huu mfupi vijana wengi ambao tuko kwenye taasisi yetu, kwa sababu tunasoma, wengine hawajapata ajira, tuweze kuwapa kwanza mradi ambao utaingizia kipato cha kulipia kodi. Kwa hiyo leo tumekuja kutekeleza ahadi tuliyokuwa tumeitoa. Wito wangu kwa jamii, hasa viongozi wa serikali na wadau wa kimaendeleo, wawakumbuke watoto wenye ulemavu. Wanasema disability is not an inability. Na wakaribisha wadau wote ikiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha, najua ni mdau mzuri wa maendeleo hususan ya vijana. Tunawakaribisha. Mama amesema kwamba anahitaji yeye kufika hapa, tunakuomba ufike hapa mkuu wa mkoa ili kusudi uweze ukaone changamoto ya kituo hiki na usaidie, na ukiguswa uweze kutuita vijana wa The Great African Foundation tuweze kuona namna gani bora tunaweza kuleta maendeleo mkoani kwetu Arusha.
Sambamba na hayo, wamiliki wa kituo hicho cha Chanua Watoto Center wameshukuru na kuiomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwashika mkono katika kuwasaidia watoto hao walemavu.
Jina naitwa Anna Sospita, mhudumu na mlezi wa watoto wenye mahitaji maalum. Huduma hii tunayoifanya mahali hapa ni huduma ya kujitolea na wahudumia watoto wa aina mbalimbali wenye ulemavu mchanganyiko, kuna Down syndrome, kuna usonji na kuna walemavu wa viungo. Binafsi ninamshukuru Mungu kwa sababu tumeona matokeo makubwa na mabadiliko makubwa yanayopatikana kwa watoto, hata wazazi wakaamini kunipatia watoto hao.
Mimi ninaitwa Sos Makongo, ni mchungaji. Kitu kikubwa ambacho kilifanya na mimi kutiwa moyo, maana mimi mara ya kwanza ni kama nilikuwa nawaogopa hao watoto, lakini baadaye nikaanza mimi kuwapenda, kuwa nao karibu. Sasa ni kwa sababu ya huyu Glory na mwingine ni wa kiume yuko Dar es Salaam, Victor yuko Dar es Salaam, ambao walibadilika kabisa. Yule Victor akaenda kwao Dar es Salaam akaanza kufuga kuku, na mama yake akaja akatuambia ushuhuda mzuri, anafuga kuku, anafuga mbuzi, na mwingine anaitwa Asmani, wakawa wamebadilika. Nikaona kumbe kuna uwezekano. Kwa hiyo nikamtia moyo sana mama, akamwambia basi tusiache.
Siku ya kwanza kufika katika kituo hichi nilipata huzuni sana baada ya kuona watoto na mazingira niliyowakuta. Basi moja kwa moja mimi na familia yangu tukaamua kujitolea kuwa walezi wao, na pia nimekuwa nikiwashirikisha marafiki zangu na wenyewe pia huwa wanafika mahali hapa kwa ajili ya kuja kuwaona watoto na kusalimiana nao na kushiriki nao vitu mbalimbali.